I can say I was lucky. I was lucky because nilijua vision yangu tangu nikiwa na miaka 10. Nikiwa mdogo miaka 10, darasa la 5, nilishasema mimi nataka kuwa engineer. Full stop. Kwa hiyo nilipata distractions nyingi, lakini in short mimi nilikuwa lucky kujua vision yangu mapema sana. Kwa hiyo nilipitia mambo mengi sana. Kuna watu waliniambia kwamba walipitishwa kuwa mapadri, masista, na mwenyewe nishapelekwa Msimbazi pale kufanya interview ya kwenda seminari, alafu nilijifelisha makusudi kwa sababu nilikuwa nataka niwe engineer na nilijua sasa nikipelekwa seminari nitakuwa padri. Kwa hiyo I was lucky kwa hilo. Kwa hiyo leo nataka nishare na nyie kitu kidogo about income. Watu wengi tukisikia swala income tunachofikiria ni pesa peke yake. Hata mimi mwenyewe pia kipindi naanza ujasiriamali na hapa na pale ndio kitu pekee nilichokuwa nakifikiria. Lakini nikaja kupata challenge kwamba ukiwa unafikiria pesa peke yake unakuwa mtumwa wa pesa. Kwa sababu nilijikuta kuna kipindi nilijiwekea principle yangu la kwamba Jumamosi na Jumapili sifanyi kazi. Jumamosi ni siku yangu ya usafi usafi kidogo na Jumapili ni siku yangu ya kutulia nyumbani. Lakini kwa sababu nilichokuwa nakitafuta peke yake ni pesa, nikajikuta umekaa nyumbani, mtu anakupigia simu, unajifikiria bwana wewe ni kwa sababu gani? Kitu pekee kilichopo kichwani ni pesa, ni pesa, ni pesa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikaanza kujifikiria kwamba nitaendeshaje vitu vyangu na nini kama kila kitu ninachokiendesha nimebase kwenye kitu kinaitwa pesa. Okay? Kwa hiyo ndo nikaanza kusoma vitabu na kusearch vitu vingi sana kujua kwamba ni kitu gani ambacho kipo more valuable kuliko pesa. Sababu kuna watu wengine wanashindwa kuwaendesha kwa kutumia pesa. Sasa wao watu wana kitu gani ambacho kinawafanya wao kushindwa kwa control kutumia pesa? Kwa hiyo katika hivyo vitu ambavyo nilivitafuta ndo nataka nishare na nyie, ambacho kitu cha kwanza kinaitwa wisdom, busara. Wisdom ni kitu kikubwa sana, na namna pekee ya kupata wisdom ni kwa kusoma sana, ni kwa kufanya mistake kadhaa kwenye maisha, ni kwa ajili kwa kusoma mistake za watu wengine ndio unapata kitu kinaitwa wisdom. Wisdom ni uwezo wako wewe wa kuamua mambo, wa kuchanganua mambo, ukafanya maamuzi fulani. Sasa watu wengi kidogo tunapata challenge kwenye hilo kwa sababu hatupendi kusoma, hatupendi kuassociate na watu ambao wamefanya mistake ili waweze kutufundisha. Kwa hiyo wisdom ni kitu kikubwa sana ambacho ningependa watu tukivalue zaidi kuliko ni pesa. Kitu cha pili ni vision. Vision naweza nikaidefine kwamba sasa hivi nikikuuliza unataka kuwa wapi miaka 20 ijayo, that's the vision. Where do you see yourself? Okay? Vision sio kuona tu kwa macho. Hii ni eyesight. Lakini vision ni wewe mwenyewe unapojiona huko mbele. Sasa hivi unafanya kitu fulani, kwa nini unafanya hicho kitu? Okay? Sasa unaweza ukaniambia kwamba bana nafanya hiki ili nitengeneze pesa kidogo na nini. Hiyo ni surviving. Okay. Vision ni ile kitu unaweza kukuta mtu yupo leo hapa ana hustle, anapiga kitu fulani, alafu ukamuuliza hiki kitu kinakusaidia kitu gani, alafu anakuambia labda na matarajio miaka 5 ijayo kitakuja kuzalisha hichi na hichi na hichi. Kwamba yule mtu ameweza kwenda mbele ya maisha yake, ameweza kwenda miaka 5, 10, 20 mbele, akajiona yeye ni nani. Unajiona kule mbele, alafu then unarudi kwenye reality yako sasa hivi, then unaanza kubadili mienendo yako na vitu vyako vya maisha ili uje kufikia kile ambacho kitu unakitaka kule mbele. Okay? Kwa mfano mimi kipindi nimeshajigundua kwamba nataka kuwa engineer. Nilipofika form 4, nilipomaliza, wakati namwambia mamangu kwamba naenda kuchukua PCM, alinicrush. Kwa sababu yeye mamangu ana weakness ya hesabu. Kwa hiyo alinicrush sana, yani akaniambia hapana mwanangu, usiende PCM utafeli huko, watoto wengi sana wanafeli na wajua huko, yani hutofaulu. Lakini mimi tayari nilikuwa na vision yangu. Kwa maisha yangu mimi niwe engineer. Kwa hiyo sikutaka kusikiza kitu. Nikamwambia mama, mimi naenda zangu PCM. Na nilienda kule nikaifanya PCM nikafaulu. The same applies nilivyowaambia ndugu jamaa na marafiki kwamba naenda chuo nachagua civil engineering. Mambo yalikuja kwamba watu wengi wanapataga sapu huko, usiende, kuna hichi iko chuo chenyewe unachoenda ni kigumu sana na nini. Lakini nilienda. Na nilienda na of course semester ya kwanza mambo yalikuwa magumu sana sana. Lakini niliweza kutoboa mpaka nimefika mwaka wa tatu. Kozi yetu ilikuwa ni miaka 4, lakini nilipofika mwaka wa tatu nikajiona kwamba I really need to do something. Kwamba tayari nimejifunza mambo kadhaa engineering, ndipo hapo nikaanza kufanya biashara kipindi nipo chuo. Lakini kitu cha tatu nataka niwaambie kwamba kina value kubwa kuliko money ni information.
Taarifa. Tunapata taarifa nyingi sana. Hata leo kuja hapa ni kwamba ulipata taarifa, ukaamua ngoja niende niache kitu fulani. Kuna watu wengi wamesikia hii taarifa lakini waliamua kae, au wakaamua ngoja nifanye kitu kingine, ngoja nifanye kitu fulani. Kwa taarifa ni kitu kikubwa sana, na sasa hivi tupo katika information age. Kila taarifa ipo na una uwezo wa kuiaccess. Ni wewe mwenyewe sasa unataka upate taarifa ipi, na je, hiyo taarifa unaoipata una interpret kiasi gani, unaichambanua kiasi gani, yani unaifanyia kazi kiasi gani hiyo taarifa. Mimi kipindi nipo chuo nilisikia tu kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anasema kwamba kwa kutumia simu peke yake na social media you can make a living. Okay? Hiyo ndo taarifa mimi nilipata. Nilipopata ile taarifa nilikaa chini nikafuata yule jamaa nikamuuliza how. Akanielezea. Na procedure alizonielezea ndo ziliniwezesha mimi. Kipindi tupo chuo wenzangu wana chat na nini, mimi nipo chuo nipo nahangaika na social media kutengeneza pesa. Na kipindi hicho nilikuwa nauza simu, kwa hiyo mwalimu anaweza akanikamata darasani nipo na chat, lakini ukijaribu kucheck simu yangu ninachokifanya ni nini na confirm orders za nini na nini. Kwa hiyo nikitoka darasani watu wanaenda kuchill mabweni na nini, mimi natoka darasani naenda kusupply simu. Okay. Kwa hiyo sasa ni information umepewa. Kwa hata sasa hivi mtu anaweza kukupa tu information fulani kwamba sasa hivi labda kuna technology zinakuja zinaweza zikaondoa kazi fulani, unaweza kuondoa kazi fulani. Na wewe ile information unaipata. Sasa unaifanyia kazi gani? Hilo ndilo swali. Kitu kingine nachotaka kushare na nyie kinaitwa relationship. Kwenye relationship hapa ni mahusiano yako wewe na watu wote wanaokuzunguka. Sasa kwenye mahusiano haijalishi wewe unamjua nani, lakini kinajalisha nani anakujua wewe na anakujua wewe kwa lipi. Hiyo ndo challenge ambayo vijana wengi pia tunayo, kwamba sisi tunawajua watu wengi sana, watu wengi sana maarufu waliofanikiwa na nini, lakini je, nani anakufahamu wewe? Leo hii ukiondoka kwenye hiki chumba watu wanakudefine vipi? Watu wanakuongelea vipi wewe? Okay? Hizo ndizo relationship. Okay? Kwamba mtu una impact vipi maisha yake in such a way hata usipokuwepo bado anakuongelea vizuri. Kuna naniliu mifano mikubwa tu kama Mwalimu Nyerere ameikomboa nchi. Watu wengi hatujawahi kukutana naye na watu wengine tunakuja kumfahamu vizuri alishakufa. Lakini mpaka leo hii bado watu tunamuongelea. Kwa sababu gani? Alitengeneza relationships nzuri na watu. Kwa the same applies to you. I challenge you kwamba ujitengenezee mwenyewe reputation na relationship kwa watu nzuri in such a way unapoondoka watu wanakumiss. Watu wanakaa wanakuongelea, wanaona kwamba ah, I say jamaa bora asingeondoka, bora angekuwepo hapa kidogo na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi relationship zetu ni sisi tunawafahamu watu, lakini sisi hatujifanyi tufahamike kwa watu, tena haswa kwenye mambo mazuri na mambo ambayo yana impact watu wengine kimaisha. Kitu kingine nachotaka kushare na nyie kinaitwa decision making, kufanya maamuzi. Watu wengi tuna kitu kinaitwa procrastination, tuna delay sana vitu. Unaweza ukakuta umepewa information fulani au umepata fursa fulani, lakini wengi tunaogopa. Wengi unaweza ukasikia kwamba nipo nafanya kazi kidogo bado na kusanya mtaji na nini ili siku fulani nije kufanya kitu fulani. Lakini hapo kinacholaki ni kitu kimoja tu, decision making. Kinacholaki hapo ni wewe kuamua kwamba leo, kuanzia leo naenda kufanya kitu fulani, kuanzia leo naenda kufanya kitu hichi. Nilipomaliza chuo kidogo maisha yangu yalikuwa magumu, sababu kipindi nipo chuo nilikuwa na boom na wazazi walikuwa wananisupport. Kwa hiyo maisha yalikuwa ndio nilikuwa nafanya biashara, lakini at least vitu vilikuwa vipo fresh. Sasa challenge niliyopata nilipomaliza chuo nikajikuta kwamba sababu nilifaulu vizuri, namshukuru Mungu, nilipata offers kadhaa za kufanya kazi. Lakini the same time nilikuwa mimi na vision yangu ya kuendeleza kampuni yangu. Kwa hiyo it was just a decision kuamua kwamba naenda kuanzisha kampuni, sina kitu. Na kipindi hicho nilikuwa nataka sana nitoke nyumbani kwa sababu nilikuwa sipendi principal mzee wangu kwamba yeye akirudi ndo awe wa mwisho nyumbani kurudi. Sasa nilikuwa kidogo sipendi, unaweza kurudi ukaishangaa bado unarudi saa 2 alafu kuta mzee amekaa pale. Unaona hata aibu kwenda kumsalimia. Kwa hiyo nilikuwa nataka niondoke nyumbani, lakini ilikuwa pia sina kipato, biashara yangu bado ilikuwa haija stabilize, huku nina offer za kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo it was just a decision. Nilikuwa na uwezo wa kuamua kwamba ngoja nichukue hizi kazi. Lakini hapana, nilikataa. Nilisema kwamba nataka niende nikatengeneze kitu changu. Niliondoka nyumbani na nilikaa mwezi mmoja kama na nusu hivi, nilifanya kazi moja tu ya 250,000. Nakumbuka. So I had to survive like 40 or 50 days kwa 250,000. Nimeshaondoka nyumbani, Bili za umeme, maji, kodi na nini. Kafikia kipindi mpaka kabidi nianze kukopa. Lakini sijawahi kujutia decision niliyoifanya. Na right now nimetengeneza biashara ambao ule mshahara ambao nilikuwa offered kipindi nimemaliza chuo, right now naingiza karibu 3 times a week in just 3 years. Kwa sababu ya make decision kwamba nilikuwa na uwezo wa kwenda kuchukua kazi, lakini mpaka leo ningekuwa bado nipo kwenye ile kazi na still kwa sababu ni graduate, ningekuwa mshahara hata kama umeongezeka basi ni kidogo sana. Lakini nikaamua kwenda kufanya biashara zangu na sasa hivi maisha yangu yanaenda vizuri sana. Okay? Kwa kitu kingine nataka kushare na nyie kinaitwa property. Sasa kwenye property hapo nataka nielezee kidogo, kuna kitu kinaitwa assets and liabilities. Kwa wale waliosoma kidogo vitabu vya Kiyosaki, nadhani kuna definition very simple kwamba liability ni kitu kinachochukua hela mfukoni kwako, asset ni kitu kinachoweka pesa mfukoni. Sasa watu wengi tuna liabilities nyingi ambazo tumezibeba na tunazidefine kama ni assets. Okay. Unaweza kumkuta mtu akakwambia kwamba natafuta hela, ukimuuliza ukipata hela kitu cha kwanza unafanya nini? Atakwambia nataka nijenge. Then what? Nitakuwa tunakaa pale basi, lakini ile nyumba unakuwa unailipia umeme, unailipia maji, unailipia kodi za TRA, pango la nyumba na nini na vitu kama hivyo. Pesa haikuingizii kitu chochote. Unakuwa ndio umejistiri, lakini it's not asset, ni liability kwako. Okay. Lakini unaweza ukaamua kwamba ngoja, kwa mfano labda kama mimi ni bachelor, unaweza ukasema labda umepata hela fulani umetengeneza nyumba. Kuliko kutengeneza nyumba labda vyumba vitatu ukakaa peke yako, unaweza ukasema kwamba natengeneza nyumba vyumba vitatu, lakini chumba kimoja nakaa mimi, vyumba viwili naweza nikapangisha ikaanza kuingiza kodi. Kwa hiyo ni nyumba ile ile, lakini mtu mmoja amekaa peke yake imekuwa liability, mtu mwingine amechukua portion amepangisha imekuwa ni asset. Okay? Kuna kitu kingine naweza kamba mfano, kipindi nipo chuo mimi nilikuwa napenda sana kucheza magame. Na nilikuwa na laptop very expensive kwa ajili ya kuchezea magame. Na kipindi hicho kwangu ilikuwa ni liability kwa sababu ilikuwa inanipotezea muda na nilikuwa na spend muda mwingi sana katika kucheza magame na nini na nini. Lakini the same laptop sasa hivi ndo naitumia katika kudesign. Kwa hiyo issue ya kufanya kitu kiwe asset au liability ni namna ya wewe unavyokitumia kile kitu. Hakuna sehemu imeandikwa kwamba nyumba ni liability. That's it. Au labda gari ni naniliu ni asset au liability, hakuna. Ni wewe kile kitu unapokitumia. Mtu wa Uber sasa hivi ukimwambia gari ni liability hatakuelewa. Kwa sababu yeye anaitumia gari katika kutengeneza pesa. Lakini mtu mwingine unaweza kujikuta una gari unashindwa hata kuihudumia, kwa wewe inakuwa ni liability. Lakini kile kitu ni gari. Wewe umekitumia kuingiza pesa, mwingine amekitumia katika unaniliu mambo mengine. Kwa hiyo katika asset na liability napenda ni wa challenge sana kwamba kuna vitu vingi vyote tunavyo, lakini namna tunavyovitumia vitu ndio kinaweza kikadetermine kwamba hicho kitu ni asset au hicho kitu ni liability. Kwa hiyo hivyo ni vitu sita ambavyo they are very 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 important. Alafu kitu cha mwisho ambacho watu wengi tunachokipenda ndio cash au ndio pesa. Okay? Kwa sasa hapa kwenye pesa, watu wengi tunachojua pesa ni unafanya kazi fulani au unauza kitu fulani umeingiza pesa, that's it. Sasa mwisho wa siku tunajikuta tunafanya kazi sana katika kuzitafuta hizi pesa. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba unapoongelea pesa inabidi utengeneze kitu kimoja kinaitwa cash flow. Inabidi utengeneze kitu kinaitwa system. Inabidi utengeneze communication. Inabidi utengeneze vitu kama hivyo in such a way hata usipokuwepo pesa iendelee kuingia. Watu wengi tuna challenge, tunatengeneza biashara nyingi, tuna invest sana, lakini mwisho wa siku leo hii usipoamka kwenda kwenye biashara yako, your business is dead. Hauingizi kitu mfukoni. Hapo wewe hauingizi pesa, bali unaitumikia pesa. Unahangaika kuitafuta ile pesa. Lakini watu ambao wameweza kutengeneza systems ni yule mtu ambaye anaweza kaamua leo akakalala nyumbani hata mwezi mzima, lakini still pesa bado inakuja. Okay? Kwa hiyo ndo na challenge nataka niwape vijana wenzangu hapa kwamba kuna vitu vikubwa sana kuliko pesa. Na hata pesa yenyewe pia ni namna gani tunaitafuta hiyo pesa. Inabidi tuitafute in such a way tutengeneze kitu kinaitwa cash flow, tutengeneze systems in such a way uwe una uwezo wa kulala somewhere, uwe una uwezo wa kukaa alafu pesa inaendelea kuja. Asanteni sana.